Nikwambie mpendwa, kupambana na umaskini ni sawa na kupambana na vita. Yaani umaskini ni vita kamili. Usipokuwa na pesa, hutaweza kumtumikia Mungu kwa raha. Utatangatanga wewe mpaka kuna sehemu nyingine utawekewa mikono mpaka hadi utaota upara, kwa sababu tu hauna pesa. Kwa sababu leo hii umesikia pale pana mafanikio, kwa sababu jana umenusurika kulala na njaa, utasema ngoja niende hapo. Ukifika unaambiwa piga magoti, unapiga magoti, unabandikwa mkono. Ukitoka hapa unasikia pale kuna mafanikio, utapiga magoti, utawekewa mikono, utaondoka hivyo hivyo. Mwishowe unashangaa upara hapa umeota, halafu mafanikio hakuna. Hakuna mafanikio bila kufanya kazi. Fanya kazi, umtumikie Mungu kwa raha. Tunakwenda shule kupata elimu, ila si kwamba unapokwenda shule hauna akili. Kila mmoja hapa ana akili. Hapa hebu fikiria, tumekuja kanisani, tumekuja kupata maarifa. Nifanyeje? Ndio maana umekaa hapa.
Ninawakaribisha katika kongamano kubwa
la vijana
la urejesho na uamsho.
Ni kongamano kubwa sana la kimataifa ambalo halijawahi kutokea.
Imeanza leo Jumapili ya leo tarehe 5 mwezi huu wa 6 mwaka 2022.
Kwa kweli leo tumepata vitu vingi vingi sana.
Kongamano ambalo liko hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Tutakuwa na bishop wetu ambao ni Rose Mgeta
na mchungaji kutoka Kenya Tim Mwange.
Kutakuwa na mtumishi wa Mungu Rafael Mwakasege,
Richard Ananja,
Elisha Mchovu. Kutokea hapo unapotokea unapanda gari lolote linalofikia Mwenge. Ukifika Mwenge utachukua bajaji ambapo utaambia tu nipeleke kanisani.
Mlima Moto Mikocheni B.
Hili kongamano litaanza kuanzia majira ya saa 8.
Itaisha Jumapili ijayo, itakuwa ni tarehe 12 mwezi huu wa 6.
Yaani usikose.